This is Tono TV Online na kipindi hewani ni Our Celebrities. Leo nimetembelea studio za MOCOGENIUS. So nitakuwa na Mocco nikipiga naye story mbili tatu, then utafahamu mengi kuhusu Mocco. Hey Mocco, mambo vipi?
Safi, habari vipi?
Salama. Tungependa kujua projects zako zinaendaje kwa sasa?
Project zinaenda vizuri kama unavyoona, Mwenyezi Mungu anafanya wepesi kwa kila kitu kiko sawa.
Tunaona una projects nyingi umekuwa ukizifanya kama projects za kina Feruz, za kina nani, but kuna project nyingine yoyote mpya ambayo iko karibuni kutoka kwako kwenye production yako?
Yes, project ziko nyingi nyingi sana. Yaani ziko project nyingi za wasanii wengi, yale kwa sababu haziko released pia huwezi kusema ni ya nani na ya nani na ya nani, lakini project ziko nyingi, watu wategemee kazi nzuri, support zao ndo zitapush.
Ni kazi ipi ambayo ulipiga salute? Ni msanii gani ambaye alilitendea haki biti lako?
Hapana, mi kazi zote ambazo nafanya, mi nadhani kila msanii anafanya vizuri kwa sababu kila msanii anafanya kutokana na uwezo wake. Kwa hiyo huwezi kusema huyu amefanya vibaya wakati wewe kujua yeye alijipanga vipi labda kwenye promotion, kwenye nini, kwenye nini. Na mimi kwenye kila mziki ambao naufanya na mimi nafanya mpaka kadri ya mwisho ya uwezo wangu. Kwa hiyo kama nimefanya nimefikia stage fulani, hiyo mimi ndio akili yangu ya mwisho kuwaza. Sifanyi ili mradi. Kwa hiyo kila kazi ambayo nimefanya, mimi kwanza naikubali. Ndio maana nampa mtu naye pia akatangaze ule ukubwa wa kazi ambayo mimi nimefanya.
Okay, kuna utata katika jina lako. Ukiangalia kwanza watu wengi mtaani wakisikia Mocco, kila mtu analitafsiri kulingana na mtu anayemjua. Mi kabla sijakujua wewe, nilikuwa nikimjua Mocco Biashara, mtangazaji. Then nikakufuata wewe, then ndo akaja Country Boy pamoja na Moni, wanajiita Mocco pia. Sasa hapo hakuna interaction yoyote ambayo huwa inakusumbua katika kazi zako kulingana na ya majina yanavyokuwa yako mengi then?
Hapana, hayani affect kwenye upande wowote. Alafu mimi ni nzuri tu kwa sababu kwa mfano mtu kama Mocco Biashara ni brother, unajua hivyo? Mimi namfahamu muda mrefu. Unajua jina lake nalifahamu muda mrefu. Lakini toka mimi nalifahamu jina lake, mimi jina langu lipo toka nazaliwa. Unajua siwezi kuacha kutumia jina langu kwa sababu kuna mtu mwingine ana jina kama la kwangu. Alafu mimi naamini huenda hao kina Mocco wengine ni AKA zao. Mimi sio nickname, mimi ni jina langu kabisa, ni majina yetu sisi ya asili. Kwa hiyo siwezi kuchange jina langu kwa sababu kuna mtu ana jina ambalo linafanana na jina langu. Kama wewe labda wewe unaitwa Mwajuma, atokee Mwajuma mwingine na mwingine asababishe wewe kujiita Salima sasa hivi. Ni kitu ambacho kidogo kigumu kutokea. Ingekuwa ni nickname, afu nishasikia kuna Mocco Biashara, siwezi kujipa tena hilo jina kwa sababu najua lina mtu mwingine. Ila kwa sababu limeshakuwa la kwangu, siwezi kuchange. Pia katokea Mocco mwingine au ametokea kina Mocco wengine wanatumia hilo jina pia, huwezi kuambia wasitumie, acha watumie kwa sababu hata mwisho wa siku huyu mtangazaji, mimi ni producer, wale kule wasanii, atakuja mwingine si yeye ni comedian. So acha kila mtu atumie kwenye upande wake. Jina ni kitu kikubwa, lakini sio kitu ambacho kinaweza kikasababisha eti wewe kazi zako zikastop kwa sababu kuna mtu anatumia jina kama la kwako. Unajua hivyo. Kwa hiyo mimi naamini sana kwenye ufanyaji tu wa kazi. Kama unafanya kazi nzuri, ndo mtu ambaye jina lake litakuwa limekaa vizuri na atalitumia vizuri. Kama kazi zako zitakuwa za kawaida, basi na jina lako tena la kawaida kawaida itakuwa tu hivyo. Kwa hiyo jina sio kitu ambacho mimi nakiona kama kinanisumbua.
Na katika swala zima msanii anakuja studio anakwambia, bwana Mocco, naomba unitengenezee nyimbo, labda lile biti anakurelate na biti fulani la mtu mwingine, kiasi kwamba ukitoa kazi unaona inakuwa inafanana kiwango fulani na kazi ile ya mtu mwingine. Je, ni utaratibu gani wewe kama wewe huwa unautumia kwa wasanii kama hao, akikwambia bwana nataka beat kama la msanii fulani, huwa unalitengeneza vile vile au unalichukuliaje?
Yes, iko kitu kipo. Mwanzo ilikuwa tatizo, lakini sasa hivi ishakuwa kama ni tabia, japokuwa watu wengi hawajui kama hiyo ni tabia. Ngoja niweke wazi kwenye hili swala. Mtu kukuletea beat ya msanii mwingine, akakwambia nifanyie beat ambayo inafanana na beat hii. Unajua hivyo? Kwanza ni kosa kisheria kwa sababu unapotumia ala yoyote ya mtu ya muziki kwenye wimbo wako, unakuwa umeingia kwenye makosa ya kisheria za muziki kwa sababu unakuwa hujatumia creation yako, unakuwa umesample kitu kutoka kwa mtu mwingine. Kwa hiyo sio kitu ambacho kiko sawa. Isipokuwa watu wengi wanavyofanya, mtu anaweza akasikia wimbo labda, akasikia labda tempo ya ule wimbo, akasikia labda na percussion labda au drum kit labda au kitu fulani labda ta rolling au vitu vichache, Akachukua au labda akafanya tofauti na yeye wewe ambavyo umefanya, labda akamodify akaja akatoa kitu chake.
Okay, ni lipi neno lako kwa producers wengine wa Tanzania and East Africa kwa ujumla?
Tufanye kazi tu. Tufanye kazi, iko ndio kitu cha msingi. Vitu vibakia vyote ni vitu ambavyo vipo. Kikubwa kazi, ukifanya kazi kila kitu kinatokea, sio tu kwenye sanaa, kwenye maisha kwa ujumla. Ili ufanikiwe lazima ufanye kazi. Tutaambiwa tufanye kazi kama watumwa, tuje kuishi kama wafalme. Tatizo wasanii wengi tunapenda kufanya kazi kama wafalme. Unajua hivyo. Na ukifanya kazi kama mfalme unajua utakuja kuishi kama mtumwa. Hapo ndo tunapofeli. Kwa hiyo tufanye kazi tu, vitu vingine vyote vitatokea.
Okay, this is our celebrities ya Tono TV ukiwa nami Sarah Mike. Usisahau kucomment, subscribe and like.